Mwezi uliopita tulisafiri kwenda nchi ya Ugiriki kuiwakilisha nchi yetu Tanzania katika mashindano ya First Global Challenge mwaka 2024. Mashindano yale yalikuwa yanahusu robotics, mambo ya teknolojia, kutatua changamoto kwa kutumia technology. Mimi nilikuwa ni team mechanics ambaye tulikuwa tunahusika na kutengeneza robot. Kule nimejifunza kuweza kuinteract na watu wengi. Watu walikuwa ni wengi, nchi tofauti tofauti, pia kutafuta marafiki. Nimeweza kutambua what I want. Yani nataka kuja kuwa software engineer. Tuliperform vizuri lakini sio sana kwa sababu tulienda mwaka huu wote ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kufika, na pia tumetrain kwa muda mfupi, tumejifunza. Kwa hiyo ikabidi tuzoee kwa haraka. Hatukuperform vizuri sana. Ukiangalia nchi nyingine, wanafunzi waliopelekwa ni wazoefu, wana mashindano kwao nchini labda na mashindano mawili matatu, na bado wanakuja kushiriki mashindano ya global, ya dunia. Kwa hiyo kwao inakuwa ni rahisi kuweza kushinda au pia kuwa nyepesi kwao kushindana. Kwa mimi hapa nilikuwa napenda kuomba serikali yetu ya Tanzania, hasa mama yetu Samia Suluhu Hassan, President of Tanzania, nilikuwa namuomba atuwezeshe sisi wanafunzi tunaojihusisha na mambo ya robotics, AI au ICT kuwa at least hapa nchini Tanzania kuwe na mashindano ya kuweza kushindanisha, walau kila mkoa kuwe na timu tuwe tunashindana, alafu ile the best ambayo itasafiri kwenda kuiwakilisha nchi.
Kwa leo tulikuwa na tukio la kukabidhiwa kompyuta 10 na meza zake na benki ya Ecobank kwa ajili ya kuendeleza vipaji na vipawa vya watoto kwenye tasnia ya IT. Kwa kweli tumelipokea vizuri, tunashukuru, na pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi inavyoendelea kupambania watoto, na hawa wawekezaji wanaokuja vile vile na sisi tunanufaika kupitia njia moja au nyingine. Kwa kweli kuna faida kwenye hizi, kwa sababu mwezi wa 9 uliopita tuna wanafunzi wetu wawili walipata bahati ya kwenda Ugiriki kwa ajili ya kushindana kwenye mashindano ya IT huko. Kwa hiyo tunaona namna gani inavyosaidia, na hawa walivyotupa hivyo vifaa, ina maana itaendelea kuongeza morali kwa ajili ya vijana wengine kujiunga zaidi kwa ajili ya kushindana na kuweza kunyanyua vipawa vyao. Vile vile tunategemea baada ya kupata hivi vifaa computers, mwakani tuanzishe darasa rasmi kabisa ambalo litakuwa linafanya na mitihani ya kidato cha pili na kidato cha 4 taifa kama somo kabisa, kwa sababu walimu vile vile pia tunao ambao watawasaidia watoto kwa ajili ya kuwafundisha na kuweza kukabiliana na mitihani na changamoto zote zinazohusiana na mambo ya IT. Wanafunzi wanaendelea vizuri na wanapenda, kwa sababu mara kwa mara wanakuwa wanatoka. Mwaka huu mwanzoni walienda tena wakashiriki, kulikuwa na mashindano ya Tigo, wakashinda, wakaniletea na kombe liko ofisini, wameniletea hapo na certificate walipewa. Kwa hiyo mwitikio ni mzuri na wako wengi ambao wanashiriki. Kwa sasa hivi darasa lao linapata karibu wanafunzi 40 ambao wanashiriki kwenye hiyo darasa la IT. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa, na baada ya kupata vifaa hivyo naamini mwitikio utakuwa mkubwa zaidi.
We are here at Mugabe Secondary School today to celebrate Ecobank Day. The whole of the month of October, we've used it to celebrate our customers, and we are climaxing this month with specific emphasis on giving back to the society, the environment that has helped us. As Ecobank, we've been in Tanzania for the past 13 years, and I think that we have one of the best economic environments for any bank to thrive in Africa. We have 33 markets that we operate in in Africa, and Tanzania is one of the best markets that we find ourselves in. And we think that it's a good thing and very responsible thing to give back to the society that has given us that environment. And this is happening in all the markets that we operate in in Africa. Last year we were here because we launched a specific project. This is to help deepen education across Africa. And the emphasis last year on digital literacy. On that platform, we donated some tablets and also renovated a classroom here for students to get more and more introduced to digital learning.
This year we've taken a step forward. The emphasis is igniting learning through artificial intelligence. And what we've done also this year, same as we did last year, is to partner with Shule Direct. They provide a learning platform. We provide the equipment. On that basis, we have donated 10 computers. We've also done further refurbishments in the classroom and also desks, very solid, strong desks to enable the students to get more and more into artificial intelligence-based learning. We all know what this can do to students and what it can also do to teachers and the environment at large. We believe that the kind of combination or the project that we are doing with Shule Direct is going to help a lot of the students here improve their digital literacy, particularly leveraging the AI that we have today. And I think that what we have seen with the students today, we are very much impressed with what we are doing. We are very hopeful that we are making very solid contribution into the lives of these young people. We are very hopeful that we are actually making more investment into Tanzanians whose citizenship will be more responsible into the future. We will see more responsible people in Tanzania and beyond. I think that's the emphasis that we put across today to the students. We are very happy to be working with this school, Mugabe Secondary School, to help impact Tanzania through the students that are here. And we look forward to seeing this impact actually reflecting in Tanzania as at large.